Waliposhuka wale askari walikuwa ni askari 300, wamezingira ile kaburi. Ni kama naweza kusema kwamba walikanyagana. Askari fanya ulinzi kwamba sitoke, lakini kwa uweza na mamlaka akatoka. Wale wakakama wafu, natangaza wako kama wafu, mirefu ni kama wafu, mizizi ni kama wafu, waabudu sanamu ni kama wafu, hawajui waendako. Sisi tuna haja ya kutangatanga na wakaganga ambao hawaoki, wana matatizo kuliko hata wewe, hawawezi wakakwambia wewe, wanakwambia kwamba nikupe hirizi ya kuwa tajiri. Ukimtazama yeye anakaa kwenye nyumba ya misonge, ni ya majani matupu. Unadanganya na usomi wako, unadanganya na elimu yako, unadanganya na kichwa chako, anakudanganya kwamba mimi nitakupa utajiri. Kwa nini asiwape mashangazi zake? Kwa nini asiwape wajomba zake? Kwa nini asiwape baba zao? Kwa sababu hakujijalia. Wewe mjinga, wewe ni kama wafu. Kwa nini? Kwa nini ujinga mtupu? Mabinti ukiwaambia okoka, mpokee Yesu, anaringa kesho kufika mimba, unaonekana kwamba ufai na tena ufai, maana mtao wanaria nyumbani, lakini dhambi zako kwenye kono na kutangazia habari njema zitasafisha kuwa nyeupe. Mapigia makofi Bwana.
Amen.
Moto wa Mungu mshuke. Nilipokwenda sehemu moja panaitwa Nkwande, nilipokwenda sehemu moja panaitwa Nkwande, Nkwande ya Makona ile kule, nalipeleka Injili, nikakutana na baba mmoja, nikasikia habari moja kwamba kuna mganga anaitwa Shetani, anaitwa Shetani. Nikasema hivi, hiyo jina Shetani anaitika? Wakasema la. Tena anafurahia. Nikatamani nimuone Shetani analinganaje, anafanana naje, anafanya nini mbali. Nikatamani nimuone. Kama wewe mtu wa pili unaniona, na kutamani upate kupokea Yesu. Nilipoingia kwa Shetani, wakanielekeza Shetani anakaa hapa, anakaa hapa. Nikaenda pale, kuna tuchumba chumba twingi twingi pale, anakaa kwenye nyumba ya manyasi ya muda mrefu. Nikasema hivi, namuhitaji nimuone Shetani anafananaje, analinganaje, yukoje yukoje ili ujitu. Akacheka, akacheka, akasema ni nini hapa Shetani? Zela unaitika hiyo jina? Sasema ni ndio kituo cha magari mabovu, vijiji kama 7 vinanitegemea. Nikasema hakuna cha gari mabovu, yupo mwanaume ambaye ni Simba wa Yuda. Yeye akisema amesema, akinguruma vumbi naokoka, akinguruma miti naokoka, ikinguruma ndoa zinapona, akinguruma mabinti wanaolewa. Huyo ndiye ninawaletea, yeye ndiye ninawatangazia, hamjawahi kuniaibisha, na nimemwona Mungu. Acha wewe mtu wa mpitu, nimemwona Mungu, nimemwona misara mikubwa, nimeona maaskari wakubwa wakilipokea neno, nimeona fanya biashara, nimeona wake wa mawaziri, nimeona mawaziri wanalipokea neno, nimeona viongozi wa juu wakilipokea neno. Sio wewe mtu wa mpitu. Nikasema yupo mtu akafikiria kwamba mimi naenda kupokea dawa. Akasema mbona unaniambia mambo mengine? Nikajua kwamba unakuja nikupe dawa. Nikasema dawa ulionayo, mimi nina dawa ya kukuzidi. Hiyo dawa haichanji chanji matare, haukatukatu viwembe wembe, mwili umetoka tumboni, hauchanja chanjwa na vimawembe. Wewe umekuwa na akili gani? Unachanja chanja na viwembe wembe, unajiweka vitu vyeusi vyeusi kwa namna gani? Alo, kwa shetani kuna mateso, kwa Yesu kuna raha. Nilipokuwa nikizungumza naye hakuamini, akaniletea kiti, nikasema kiti hichi sikai, mimi nakaa chini. Tukaanza kubabashana, anasema inasema hii, nasema inasema. Nikasema wewe utakuwa rafiki yangu, siwezi kukuacha wewe shetani, siwezi kukuacha.
Shetani, na bahati nzuri nikikupata wewe tayari nitakuachia huduma. Wewe mzungu kwa mirefu. Hatimaye tukafanya mkutano kama mnavyoona. Hatimaye dakika za mwisho akasarenda, akampokea Yesu. Makofi kwa Bwana. Acha nihubiri. Wakataka kunichinja, familia zao wakataka kunichinja, wakajua kwamba wamemdanganya, wakasema tuona kama mchungaji kama mdanganya.